Seconds out of the ring. Second round.
The weight, anxiety, expectation, hope, and faith. These are the words that can describe the mood that filled this place. Mombasa Women Hospital Rehabilitation Center in Miritini, Mombasa County, as every boxing fan here came to witness the long-awaited comeback of legendary Conjestina Achieng after over a year of treatment at this same facility.
Pili, basi
Conjestina was up against the first Kenyan to win the prestigious World Boxing Commission world title, Fatuma Zarika, a match that was preceded by other local fixtures.
I want to thank God for everything. Without God, we can't manage anything. So in this world, God is the creator of the nation. I want you guys, all the youth in Mombasa, be aware of drugs. Drugs is harmful to your future. Thank you.
The biggest news of the day was announced by the chair of Mombasa Women Empowerment for Mental Treatment and Rehabilitation Center, Amina Abdallah, confirming the successful recovery of Conjestina Achieng.
Mwaka uliopita aliweza kufika hapa na kuanzishwa matibabu na haikuwa rahisi, alikuwa hali mbaya sana kwa sababu afya yake umeelezwa ilikuwa imerudi nyuma sana kiafya, kiakili, na alitusumbua sana, lakini kwa sababu ya subira na kuhakikisha kwamba anapata matibabu yale yanayostahili, leo tunapeana ninio information kutoka kwetu kwamba Conjestina amepona kabisa. Hakuna kurudi nyuma tena, atafuata tu yale masharti ambayo tumempatia kwa sasa, ambayo kuna kazi atakuwa anafanya, kuna mara moja moja atakuwa anatupitia kuja kupata ushauri zaidi, lakini kwa sasa hana wasiwasi tena. Hiyo ndio naweza kusema kwa Wakenya wote, amepona.
On her part, Fatuma Zarika was delighted to see her compatriot back in the ring, praising efforts made towards her recovery and also citing their friendly match between them as key to both of them.
Leo by the way niko hapa sababu ya Conjestina. Nimekaribishwa na mheshimiwa. At least nikuje nisaidie Conjestina ndiye atoke juu amemaliza siku zake, Mwenyezi Mungu amemjalia mpaka saa hizi ni mzima kwa uwezo wa mheshimiwa governor. Si tunashukuru by the way sababu amemtoa mbali na amemsaidia mpaka mahali amefika. Wacha tuseme kwamba shindano la leo limemfanya yeye at least aone ya kwamba juu ni mtu mwenye amekuwa kwa hiyo boxing na ni kitu yenye ambapo anapenda, alijitolea na roho yake moja ya kuweza kufanya hiyo kitu. So ni kitu yenye ambapo itamfaidisha vizuri na amefurahia vizuri kuweza kufanya kitu kama hiyo tena, anaonekana ya kwamba bado anaweza endelea. Anaangalia mbele.
Meanwhile, former Nairobi City Governor Mike Mbuvi Sonko, who played a very crucial role in Conjestina's recovery, has promised to ensure close monitoring of Conjestina and, if possible, have her in a coaching capacity to avoid another relapse.
Sasa tuko na mipango mizuri na yeye, na mpango mkubwa ni ile tu kukubaliana na familia, mtoto wake ako hapa, dada yake ako hapa, kukubaliana tuhakikishe kwanza harudi kule reserve, kwa sababu last time tulikuwa na same problem, alirecover vizuri tukamwachilia akarudi reserve, then after some time, after a period akakuwa tena ugonjwa ikarudi kwake. So this time round nataka kurejelea yale makosa tuliyofanya ile wakati. Tutakuwa naye karibu, tumtafutie ajira kidogo kidogo, bwana anapata income, na pia kama inawezekana tumpeleke mahali kama gym, a train wanawake wengine boxing, a train vijana wengine boxing, mahali tu atakuwa anapata ajira badala kumregesha kule alikuwa, then tukuwa na repeat tena ya process ile tumeifanya.
Reporting for Al Shifaa TV from Miritini, my name is Mercy Mumbua.